Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma anakabiliwa na kadhia nyingine siku chache tu baada ya kushinda jaribio la chama chake cha ANC kumtaka jiuzulu. Kashfa mpya inahusu ufichuzi wa barua pepe zinazoonyesha kuwa familia ya wafanyabiashara kina Gupta imekuwa ikishawishi siasa za taifa hilo kwa muda mrefu sana. Umoja wa Ulaya umewawekea vikwazo maafisa 9 wa DRC akiwemo waziri wa mambo ya nje Lambert Mende na mkuu wa idara ya taifa ya ujasusi. Maafisa hao wanaungana na wengine 7 waliowekewa vikwazo mwezi Desemba kuhusiana na makabiliano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama ambamo watu 50 waliuawa. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi yuko nchini Ujerumani kwa ajili ya mazungumzo na Kansela Angela Merkel. Modi na Merkel wamejadili biashara na uwekezaji kati ya mataifa yao na ushirikiano katika nyanja za sayansi, nishati na vita dhidi ya ugaidi. Jioni ya leo wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kilele wa biashara. Viongozi wakuu wa vyama vya Conservative na Labour nchini Uingereza wamefanya mdahalo kwa njia ya televisheni hapo jana, ambapo Waziri Mkuu Theresa May amesema ataondoka katika mazungumzo ya Brexit bila makubaliano ikibidi. Kiongozi wa Labour Jeremy Corbyn amesema atahakikisha makubaliano yanafikiwa ikiwa atachaguliwa. Na mchezaji nambari 1 wa zamani wa golf Tiger Woods amekamatwa na kuzuiwa kwa muda jimboni Florida kwa kuendesha gari akiwa amelewa. Woods amesema hakuleweshwa na pombe bali dawa alizokunywa na amewaomba radhi familia na mashabiki wake. Wiki iliyopita Woods alisema anataka kurudi kucheza kwenye mchezo huo.